Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea unasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Hapa Bwana anamwambia huyu Koreshi mtumishi wake, tuchukulie ni wewe. Mungu anaongea na wewe, anakwambia mimi nimekushika mkono wako wa kuume, nimekushika. Yaani Mungu anakushika wewe mtumishi wake, anakushika wewe mtoto wake, wewe unayemwamini yeye Mungu, unayemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe uliyempa Yesu maisha, wewe ambaye tegemeo lako ni Kristo peke yake, unamtegemea yeye. Ndiyo una kazi, ndiyo una biashara, ndiyo una nini, lakini hizo is just a means, lakini the end unamtegemea Mungu katika kila kitu. Anasema Mungu anakuambia hivi, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi. Koreshi masihi wake anakuambia wewe mtumishi wake, nimekushika mkono wako wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yako. Mungu anakushika ili wewe utiishe mataifa mbele yako. Kutisha mataifa maana yake nini? Kuna mataifa ambayo yako mbele yako yanazuia kukua kwako, yanazuia upenyo wako, yanazuia ukuu wako, yanazuia jina lako kuwa kubwa, yanazuia biashara yako, yanazuia destiny yako, yanazuia kung'aa kwako. Anasema ili kutiisha mataifa mbele yako, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako. Meaning kwamba unaweza kusema wafalme nini? Unaweza kusema wafalme labda sijui ni hawa wafalme wa dunia hii, wafalme labda marais sijui au wakuu labda wa vitengo au Mungu akiongelea wafalme hapa anaongelea principalities, watu wenye mamlaka, anaongelea spiritually kwamba kule katika spiritual, katika ulimwengu wa roho kuna wafalme, katika ulimwengu wa roho kuna mamlaka, katika ulimwengu wa roho kuna wakuu wa giza, katika ulimwengu wa roho kuna pepo wabaya. Hao ndio wafalme ambao wanawatumia mataifa kuweza kukuzuilia. Lakini Mungu hapa anakuambia nitalegeza, nami nitalegeza viuno vya wafalme. Atakusaidia kulegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango. Unajua katika ulimwengu wa roho wafalme wenye mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, wao kazi yao ni kutumia watu kuweza kufanya nini? Kukufanya wewe uwe stuck. Stagnation. Wewe unaweza kuwa unafikiri unapigana na mtu. Kuna mtu ambaye unaona kabisa huyu anazuilia kitu changu, huyu anafanya vitu ambavyo kinyume na mimi, huyu ananifanyia mambo ambayo mimi ili niweze kushindwa. Lakini jua nyuma yake sio huyo mtu. Na ndio maana tumeambiwa sisi hatupigani katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Katika ili falme, mamlaka, wakuu wa giza, wa pepo wabaya, unaona jeshi la pepo wabaya. Kwa nini? Kwa Mungu hapa anasema nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango. Ukishaweza kulegeza viuno vya wafalme katika bato yako, katika ulimwengu wa roho, maana yake ni kwamba unalegeza. Ukishawalegeza maana yake ni kwamba milango inafunguliwa. Kwa nini mpaka leo wewe uko stuck? Maana yake kuna mahali kumefungwa, aidha ni milango, aidha ni gate, ni gates zako, ila ni labda madirisha, whatever ambayo inatakiwa ifunguke ili wewe upate ile favor ya kimungu, kibali cha kimungu, uwezesho wa kimungu, kung'aa kwako, kurise kwako, kukua kwako kunakuwa kumefungwa. Na wanaofunga ni hawa wafalme. Lakini katika hii Isaya 45 Mungu anasema nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako, hata malango yako hayatafungwa. Ukiweza kumalizana na battle katika ulimwengu wa roho ambao Mungu mwenyewe ndio anayetusaidia sisi, tunaingia vitani, tunavaa diria, ile diria haki, kuna ile mavazi ya kivita, lakini anayepigana na sisi ni Mungu. Mungu anatusaidia kupigana, ndiye anayetusaidia kulegeza, lakini wewe unatakiwa kuwa na utayari wa kuingia vitani, kwa sababu Mungu ni lazima apatne na wewe, kama vile ilivyo shetani na hao wakuu wa giza wanapatana na wanadamu kwa habari ya kukufanya wewe stuck, uwe na stagnation, uweze kukaa pale pale. Na Mungu ndivyo anahitaji partnership ya kwako ili aweze sasa kuwalegeza viuno vya hao wafalme ili wewe milango yako ifunguke. Haleluya, haleluya. Na hakika hawa wafalme wakishalegezwa viuno vyao, Malango yako yatafunguka, malango yako yatakuwa wazi na hayatafungwa, hayatafungwa. Na Mungu anaendelea kusema, anasema nitakwenda mbele yako kupasawazisha mahali palipoparuzwa. Mahali palipoparuzwa panasawazishwa mahali ambako milango tayari iko wazi. Yani wewe tayari, wewe yani you are free. You have freedom. Umeshatoka kwenye ile wanasema kwenye ile vifungo. Umeshatoka kwenye vifungo. Sasa wewe uko huru. Sasa ndiyo Mungu anakwenda kusawazisha pale ambako palikuwa pameparuzwa, pale ambako palikuwa pameharibika. Labda ulikuwa umeachishwa kazi, labda ulikuwa umepewa magonjwa fulani, kwa sababu ya zile mapambano. Labda kuna mahali ambao wafalme au maprincipality yalikuletea magonjwa, yalikuletea kazi, yalikufanya ukose kazi, biashara yako labda ilifungwa, au wewe ulikuwa tu ni mwoga, yani unashindwa. Yani wewe kwa kifupi wewe ulikuwa ni mtu ambaye umeshindwa. Lakini Mungu anasema sasa, kwa sababu uko free sasa, ninakwenda kupasawazisha mahali palipo paruzwa. Alafu anasema nitavunja vipande vipande malango au milango ya shaba, chochote ambacho kilikuwa kimefungwa. Kwa sababu wewe ukiwa umefungwa maana ni milango imefungwa. Tena ni milango ya shaba, sio hizi milango yetu hii sijui ya mbao, no, milango ya shaba. Anasema ninakwenda kuvunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. Yaani akishakata kila kitu kikakatika, anakuambia sasa, kwa sababu milango yako iko wazi, malango ya shaba yamekuwa katika, milango ya chuma imekatika. Anasema zile hazina za gizani, haleluya, zile hazina za gizani na mali zilizofichwa katika mahali pasiri utazipata, zitakujia. Kuna mahali ulikuwa unakwenda, kuna mahali ulikuwa upate kitu, kuna mahali hata moyo wako unajua kabisa hapa natakiwa nifanye hivi, natakiwa nipate hiki, lakini zilikuwa zimefichwa. Milango yako ilikuwa imefungwa, imefichwa. Mali za sirini, mali ambazo zilikuwa uzipate zimefichwa. Kiwanja ambacho ulikuwa unataka ukipate kimefichwa. Ile safari ya kwenda nje ulikuwa unataka uipate ilikuwa imefichwa. Ile kazi ambayo ilikuwa ni your dream job ambayo ulikuwa unataka uipate kabisa, yani hiyo ni ya kwako, ilishawekwa kwenye list kabisa, ambayo sasa jina lako likaondolewa, ilifichwa. Mungu anasema, Mungu anakwenda kukupa mali za sirini, anakuja kwenda kukupa hazina za sirini na mali zilizofichwa mahali pasiri, hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa Mungu yeye ndiye Mungu anayekuita kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli. Wapendwa, unajua kuna siri kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kama hujawahi kujifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho, ni muhimu sana ukae chini, jifunze kwa habari ya ulimwengu wa roho, kwa sababu maisha yetu yote yanaongozwa na mambo ya rohoni. Chochote ambacho kinakupata katika ulimwengu wa damu na nyama, yani katika ulimwengu wa kawaida wa physical, maana yake ni kwamba that's a copy, that's a photocopy. Original yake imeanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiweza kutoka hapa katika ulimwengu wa damu na nyama ukaenda katika ulimwengu wa roho, kwa sababu vita vyetu havipigani katika damu na nyama, inapigana katika ulimwengu wa roho, kuangusha falme, kuangusha mamlaka, kuangusha wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Ukiweza kupartner na Mungu kwa habari ya kupigana hiyo vita huko, nakwambia utashinda. Na Mungu wetu yeye ni mkuu. Mungu wetu yeye ni hakimu mwema. Ukisoma ile Luka 18, yeye Mungu ni hakimu mwema, atatupa haki yetu upesi. Yaani kuna hali fulani ambayo unapitia iko ngumu mno, mpaka unasema hivi, Mungu ni kitu gani? No, sio Mungu ni kitu gani. Mungu anakusubiri wewe uwe tayari. Kwanza ufahamu wako uwe mkubwa. Usipigane tu bila kuwa na ufahamu. Ni muhimu ukakaa katika ufahamu. Kufahamu maana yake ni kutafuta maarifa. Tafuta maarifa yahusuyo vita za kiroho. Mimi inakuwaje? Inakuwaje? Ukishapata maarifa, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya damu ya Yesu. Mwambie Mungu, ninataka kuingia katika vita hii. Roho Mtakatifu nisaidie. Unaingia katika vita. Hivi vita sio vya wachungaji. Hivi vita sio vya manabii. Hivi vita sio vya watu wa Mungu, mabishop. Sio. Hivi vita ni vya wewe mwana wa Mungu kwenda kuchukua mali zako.
Destiny yako inakutegemea wewe, na kila kitu Mungu alishakupa, lakini ni wewe kwenda kuchukua. Let me tell you something kwa kumalizia. Ubaya unakuja automatic. Ubaya wowote ule will just come automatic. Yani you don't need to fight kupata ubaya. You don't need to fight. Yani na jamani nahangaika nipate ubaya. Ha, ubaya just comes. It's by virtue it's there. Yani inakuja tu. Ila uzuri, you have to make sure unatafuta uzuri. Uzuri wa kitu, uzuri wowote unatafutwa. Unatafutwa hata kwa mapambano unatafutwa. Mfano ukiwa nyumbani kwako ukasema, nyumba yangu bwana, mimi nafikiri nyumba yangu nataka iwe chafu bwana. Basi ngoja niende nje nikachukue mchanga, si uchafu, sijui nini, mavumbi, sijui ni tupe tupe matakataka nini nini. No, you don't need to do that. Kama unataka nyumba yako iwe chafu, just iache tu. Usifanye chochote. Yaani we ingia ndani, toka. Fanya shughuli zako, ingia ndani, toka. Yaani usifanye chochote. Vumbi litaingia, uchafu utaingia, mabuibui wataingia, everything itaingia. Lakini ukasema nataka chumba changu kiwe kisafi, yaani kiwe kizuri. What do you do? Kwani utakaa tu? Hapana. You'll do something to make sure you will wipe, you will do this. Utafuta, utafagia, utabadilisha kitanda, utaweka mashuka mazuri, mapazia utayakunguta, utaenda kufua. Kwa kifupi, uzuri wowote you have to work for it. Kwa mwana wa Mungu ninakutia moyo, chochote kilicho kizuri ambacho Mungu amekikunenea kwako, chochote ambacho kizuri ambacho Mungu amekiandika katika kila kitabu chako cha record of your destiny, kwamba wewe ni mtu mkuu, wewe ni umeshinda, wewe ni uko hivi, wewe uko juu, you have to do something about it. You don't need to stay and just pray. Don't beg God. Wewe ni mtu, wewe ni wa kupigana vita. Kuna neno la Mungu anasema ametufundisha mikono yetu kupigana vita. We have to go in the battle kwa sababu tunaye adversary, tunaye enemy, we have our enemy, tunaye mtu ambaye ni kinyume na sisi, ambaye hataki tufikie ile kusudi ambalo Mungu anakwenda, ambao amekwenda kutupa. Kwa hiyo neno hili la Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza ni neno la kutusaidia kwamba Mungu amesema anatushika. Mungu yuko pamoja na sisi katika vita hii, na hakika tunakwenda kupata yale matunda ambayo tunayahitaji katika maisha yetu. Mungu na akubariki sana. Mimi naitwa Ukundi Mlelwa.